Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Waheshimiwa Bunge, nilishamtaja Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, Mheshimiwa Exaud Kigahe, mtoa hoja ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia katika hoja hii muhimu ya Mheshimiwa Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Awali yote naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametujalia kukutana siku hii ya leo tukiwa na afya njema kuhakikisha tunapitisha bajeti hii muhimu ya Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Lakini pili, nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini niendelee kutumikia nchi hii katika nafasi hii ya naibu waziri katika Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Lakini tatu, nishukuru sana viongozi wetu wakuu, makamu wa rais, waziri mkuu, lakini pia nikushukuru sana na wewe Mheshimiwa Spika, naibu spika, lakini na wenyeviti wa bunge hili lako tukufu kuendelea kutusimamia na kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu vema. Mheshimiwa Spika, nimshukuru sana waziri wangu Daktari Ashatu Kijaji kwa kuendelea kunisimamia vizuri na kunielekeza katika kutimiza wajibu wangu. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, naomba kushukuru sana kamati ya kudumu ya viwanda, biashara, kilimo na mifugo, kwa namna pekee mwenyekiti wetu Mheshimiwa Kihenzile, lakini pia na makamu na wajumbe wote. Lakini pia kwa namna ya pekee niwashukuru sana wajumbe wa kamati, lakini pia na waheshimiwa wote wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kushirikiana nasi katika sekta hii ya uwekezaji, viwanda na biashara. Mheshimiwa Spika, bajeti iliyowasilishwa na Mheshimiwa Waziri imebeba dhamana kuu ya kuendeleza kasi ya uwekezaji na ujenzi shirikishi na unganishi wa uchumi wa viwanda kwa kutambua nafasi ya sekta binafsi kama injini ya ujenzi wa viwanda na shughuli za ubia wa sekta binafsi na umma. Na hii ni dhahiri kuwa mfumo huu na maboresho mengine yanayoendelea katika nchi hii ikiwemo utekelezaji wa mpango wa kuboresha mazingira ya biashara Mkumbi au Blueprint unalenga kuboresha mazingira ya biashara na kuchochea ari ya ujenzi wa uchumi wa viwanda na kuleta maendeleo endelevu katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba sasa na mimi nichangie hoja kwa kutoa maelekezo au ufafanuzi wa baadhi ya hoja zilizowasilishwa kuhusiana na bajeti ya uwekezaji viwanda na biashara kwa mwaka 2023/24. Mheshimiwa Spika, kamati ya kudumu ya Bunge ya Viwanda, Biashara na Kilimo na Mifugo imetoa maoni mengi na maelekezo katika maeneo kadhaa na ambayo kimsingi mengine yameshatekelezwa na yaendelea kutekelezwa, ikiwa ni matokeo ya kazi kubwa ya kamati hii kutuwezesha sisi kama wizara kutekeleza majukumu hayo. Mosi ni kuhakikisha tunalipa fidia ya eneo lile la mradi huu mkubwa ambao umeongelewa na wabunge wengi, Mchuchuma na Liganga. Tunashukuru serikali ya awamu ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan kwa upenzi mkubwa kuhakikisha sasa anaweka historia kama ambavyo wabunge wamesema kwamba sasa tunaenda kutekeleza mradi huu. Ametoa hizo fedha bilioni 15.4 ambazo zinaenda kulipa fidia wananchi wale ambao sasa ni hatua ya awali ya kutekeleza mradi ule mkubwa katika mkoa wa Njombe katika halmashauri ya Ludewa, ambapo tunaamini katika zoezi hili la kulipa fidia, mosi ni kitu kikubwa uchumi wa nchi hasa wana Ludewa, lakini pili tutatoa elimu ili fedha hizo malipo hayo yanalipwa yawe na faida, yawe na manufaa, ili wananchi wale waweze kutumia vema na sio baada ya hapo warudi tena kwenye umaskini kama ambavyo baadhi ya wabunge walisema katika maeneo mengine fidia hizi zikilipwa wananchi wale wanatumia fedha vibaya, alafu wanarudi kwenye hali ngumu na kuwa maskini zaidi kuliko ilivyokuwa hapo awali. Lakini pili, Mheshimiwa Spika, kulikuwa na swala la kiwanda cha viuadudu. Mheshimiwa Spika, tunajua changamoto kubwa ilikuwa ni kuona namna gani kiwanda kile kinaendelea kuzalisha kadri ambavyo kilipangwa, na sisi kama serikali tumeshakubaliana kupitia Wizara ya Afya lakini na wenzetu TAMISEMI kuhakikisha Lile soko la awali ambalo ni sisi wa Tanzania kutumia dawa zile zinatumika, na katika mwaka huu wa fedha tunaenda kutekeleza hayo, lakini zaidi tunatafuta masoko ya nje zaidi, na haya yameshaanza na tumeanza kuuza katika baadhi ya nchi dawa hizi katika nchi za majirani, kwa maana SADC na EAC, na tunaamini kiwanda hiki kwa mwendo huu wa mauzo sasa na utaratibu unaokwenda kwa kuzalisha viwadudu lakini viuatilifu, na amini kwa kuwa sasa fedha zimeanza kupelekwa katika kiwanda hiki na uzalishaji umeanza. Na kwa historia ya kwanza, Mheshimiwa Spika, walikuwa wanapewa fedha na serikali, lakini sasa hivi kuanzia mwaka huu wa fedha wameanza kujilipa wao kutokana na mapato ndani ya kiwanda hicho. Kwa tunaamini huko tunakokwenda tukikamilisha haya tutaweza kufanya kazi vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja ambazo Mheshimiwa Spika, kamati ya kudumu ilielekeza kuhusiana na eneo la Engaruka, nalo hili Mheshimiwa Spika tunalifanyia kazi, na kutakuwa na fidia kwa wananchi zaidi ya 599 ambao tukishakamilisha uhakiki kama ambavyo tumeanza kwenye Mchuchuma na Liganga, na huku pia tutaenda kufanya kazi hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja ya nini tunafanya kuhakikisha shirika letu la maendeleo la taifa NDC wanaendelea kutimiza wajibu wao au uwepo wao. Mheshimiwa Spika, nitoe taarifa kwamba shirika letu la maendeleo ya taifa NDC kwa sasa ina jumla ya miradi 13 ambayo moja ni hili la Mchuchuma na Liganga, lakini kuna mradi wa Engaruka soda ash au magadi ya soda, lakini mradi wa makaa ya mawe Ngaka ambako ndio kuna ile kampuni ya Tancoal Mheshimiwa Kapinga amesema, lakini pia tuna mradi wa chuma ghafi cha Maganga Matitu, lakini tuna kongane za viwanda, lakini zaidi pale Tamko, Nyanza Glass, Kange na KMTC, lakini pia tuna kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools pale kwa Mheshimiwa Saashisha Mafuwe, tuna kiwanda cha Mangula Mechanical Machine Tools ambacho hiki kilikuwa moja ya viwanda vile ambavyo vilikuwa vimerahisishwa ambao tumeturudisha serikalini, kitasimamiwa na shirika letu la maendeleo ya taifa NDC. Lakini pia tuna mradi wa bandari kavu ambao unaendelea, lakini pia kiwanda hiki cha viwadudu pale Kibaha, na mradi wa umeme wa sola Singida, mradi wa upepo Singida, lakini pia tuna mashamba ya Kihui na Kalulunga ambayo ni mashamba ya mpira. Na katika miradi hiyo 13, miradi ambayo inaenda vema kwa sasa au tunatekeleza kwa hatua ya awali ni mitano ambayo inafanya kazi, ikiwemo ni kongane za viwanda pale Tamko, Nyanza Glass, kiwanda cha Kilimanjaro Machine Tools, mradi wa bandari kavu, lakini pia kiwanda cha viwadudu na mashamba ya mpira ya Kiui Muheza mkoa wa Tanga, lakini pia Kalulunga Kilombero mkoa wa Morogoro. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja ya kuanzisha kituo cha ugavi wa biashara cha Kurasini au Kurasini Logistics Center. Mheshimiwa Spika, ni kweli mradi huu ulikuwa utekelezwe chini ya wizara, lakini nyinyi ni mashahidi kutokana na msongamano mkubwa pale bandarini. Kwa hiyo kulikuwa na maelekezo maalum kwamba sasa lile eneo liweze kutumika katika upanuzi wa huduma ya bandari pale Dar es Salaam. Lakini mradi ule bado unaendelea, na dhamana ya kuendeleza mradi ule ni kuhakikisha kituo hicho cha biashara ya ugavi kinafanya kazi chini ya mamlaka yetu ya EPZ, na dhamira hiyo bado ipo, kwa sababu tulikuwa na changamoto na sasa bado tunayo changamoto ya masoko ya mazao ya kilimo ikiwemo chai. Na kwa sababu hiyo mradi huu, Mheshimiwa Spika, mpango wake ni kuhakikisha tunatumia eneo lile la bandari kavu la Kwala, ambapo kule sasa kutakuwa pamoja na viwanda vingine, lakini pia kutakuwa na hii agro processing na mambo mengine ambayo yatatekelezwa katika eneo lile la Kwala. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, ule mradi haujafa, lakini tumehamisha eneo kwa sababu ya umuhimu wa bandari yetu pale Dar es Salaam ili iweze kufanya kazi vizuri, kupunguza msongamano ambao nao ni changamoto kubwa katika kuhakikisha uchumi wa nchi hii unasonga mbele. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja ya Lumbesa. Mheshimiwa Spika, nitoe taarifa kuhusiana kwa kufuata kulingana na kanuni na sheria, kwa kutumia sheria ya vipimo, sahihi na kanuni za ununuzi na uuzaji wa mazao, The Weights and Measures Act, tunataka vifungashio visizidi kilogramu 100 pamoja na kiasi cha uhimilivu asilimia kama 5. Na kwa mujibu huo, kwa hiyo maana yake tafsiri sahihi ya ufungashaji ni kwamba tusifungashe tofauti na vifungashio ambavyo vimewekwa, iwe ni kilo 100 au ni chini ya hapo. Na kwa sababu hiyo tumesema lumbesa, kwa maana ya kuongeza kilemba au kofia ni marufuku, kwa sababu inaleta dhana potofu ya kuwalinda au kuwanyonya wakulima au wazalishaji wa mazao katika nchi yetu. Kwa hiyo tutahakikisha tunasimamia hiyo sheria. Lakini pili, tumeshakubaliana wizara yetu, Wizara ya Kilimo, lakini na wenzetu TAMISEMI ambao wao ndio wako kule kwenye masoko, kuhakikisha tunakuwa na collection centers au masoko, maeneo ambapo kutakuwa na uuzaji wa bidhaa au mazao haya, ili kuhakikisha vipimo sasa, ili wizara yetu kupitia wakala wa vipimo wawe na mizani pale ambayo itawasaidia kupima mazao haya yanayouzwa kwa wakulima au kwa wanunuzi, baada ya wanunuzi kwenda mashambani kwa wananchi au wakulima na kuwanyonya. Kwa hiyo hili ni elekezo, na tumekuwa na faini kadhaa kwa wale ambao wanakiuka sheria hii. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na issue, kulikuwa na swala la uhuishaji wa leseni. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa sheria ya leseni za biashara, leseni zote za biashara kundi A na B zinatakiwa kuwa hai muda wote. Kwa hiyo kwa sasa tunauisha kwa sababu ziko manual. Tunakokwenda tutaenda kwenda automation, kwa maana ya kwa electronic. Hii itatusaidia kuhakikisha tunafuatilia kwa urahisi zaidi, na tunaamini hata kama kutakuwa na gharama basi itakuwa ni ndogo zaidi kuliko hivi sasa, lakini baadaye kadri maendeleo yanavyoenda tunaamini hili tutalitoa ili kuhakikisha biashara zinafanyika vyema na kupunguza usumbufu kwa wafanyabiashara. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na swala la uingizaji wa bidhaa mbalimbali ikiwemo vyakula hapa nchini, kuhakikisha tunasimamia ubora wa bidhaa hizo. Mheshimiwa Spika, ikumbukwe kuwa madai ya uwepo wa mchele wa plastiki sio jipya na ilishakuwepo hata huko nyuma, lakini kupitia taasisi yetu, shirika letu la viwango, tumepitia na kubaini kwamba bado si taarifa sahihi, lakini tutaendelea kufanya hivyo pamoja na vyakula vingine au bidhaa zingine ambazo zina ubora ili viweze kukidhi viwango ambavyo tumejiwekea kama nchi na kuhakikisha wananchi hawadhuriki kutokana na bidhaa ambazo hazina viwango. Mheshimiwa Spika, kuliongelewa kuhusu masuala ya ubunifu. Mheshimiwa Spika, itoe taarifa kwamba kulingana na mwongozo wa ubunifu ambao ni sheria ya COSTECH sura ya 5 ambao wameanzisha mfuko wa taifa wa uendelezaji wa sayansi na teknolojia. Mfuko huu, Mheshimiwa Spika, tayari umesaidia wajasiriamali wengi kupitia COSTECH, lakini pia TIRDO na waheshimiwa wabunge wengine wamefika pale TIRDO. Tunawalea vijana hawa na kuna wengine ambao kwa mfano wabunifu wa mita za maji hapa Dodoma Mvumi, lakini pia kuna wengine wazalishaji wa hakika fertilizer, mbolea ambayo inatumika kwenye parachichi na wengine. Tunaamini serikali tunaendelea kuwapa motisha na kuwapa fedha, na wengine wamepata fedha kupitia Global Fund ambao ni wabunifu wanaojihusisha na utekelezaji ubunifu mbalimbali hapa nchini. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, sisi tunaendelea kuwalea wabunifu na tutaendelea kuhakikisha wanapata uwezeshaji zaidi kadri ambavyo tunaendelea na maboresho haya. Mheshimiwa Spika, kulikuwa na hoja ya kulinda viwanda vya ndani. Mheshimiwa Spika, lazima sisi kama nchi tujielekeze kuhakikisha tunalinda viwanda vya ndani. Na sisi kama wizara tumeshaanzisha mchakato wa maandalizi ya sera ya taifa ya ushiriki wa Tanzania kwa maana ya Local Content Policy. Sasa kuliongelewa kuhusu kiwanda cha magari pale
Dakika moja, malizia Mheshimiwa.
Nakushukuru sana Mheshimiwa, hiki tunaenda kuwalinda wazalishaji wa ndani. Lakini Mheshimiwa Spika, nimalizie kidogo kuhusu hoja ya pombe zinazotengenezwa kienyeji. Kama utaruhusu Mheshimiwa Spika, kwa dakika moja niweze kuelezea kidogo nini tunafanya. Kwa mujibu wa viwango vya pombe kali, Mheshimiwa Spika, pombe kali inapaswa kuwa na kiwango cha pombe ethanol kuanzia asilimia 37 hadi 42 volume, ambayo inamaanisha kwamba mchanganyiko wa pombe na maji, na haipaswi kuwa kiwango kikubwa zaidi ya hapo. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi kama wizara tumeendelea kusaidia wazalishaji wa pombe hao wa ndani wa kienyeji wengi, ikiwemo na mimi kule nyumbani kuna pombe ya Ulanzi tayari wameshapata ithibati ya kutengeneza, lakini pia kuna kampuni moja ya Businde Distillers Rubisi Kule Karagwe tayari wamepitishwa kupitia wizara hii kwa kusaidiwa na TRIDO, TBS na SIDO ambao wanawasaidia. Tunaamini na wajazaji wengine waje kupitia SIDO wajiandikishe, na sisi tunaendelea kuwasaidia kuhakikisha kwamba nao wanazalisha kwa tija, ili kuondokana na dhana kwamba hatuwalindi wazalishaji wa ndani, na hasa kwenye sekta hii ya vinywaji ambayo inachangia pato kubwa sana ya taifa kwa maana ya kodi katika uchumi wetu wa nchi hii. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda, na mimi nakushukuru sana kwa kunipa nafasi. Baada ya kusema haya machache, naomba kusema naunga mkono hoja, na naomba waheshimiwa wabunge wote tuweze kuunga mkono hoja Mheshimiwa Waziri ili tuweze kutekeleza majukumu yake katika mwaka 2022, 23, 24. Naomba kushukuru kwa nafasi hii.